Hii imekuwa mazoea kwa nyuma mwiko. Hii imeshakuwa mazoea kwa nyuma mwiko. Leo hela ya kutoa faini ya milioni 30 hapatoshelezi, haitoshelezi. Watu faini wanalipa. Sasa hivi walete sheria. Leo unajua kwenda kwenye chumba nje ya uwanja hakijawahi kutokea duniani. Hamna klabu katika dunia imefanya vitendo vya ajabu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ilichotakiwa kwamba bodi sasa hivi itunge sheria. Mtu ambaye hataki kuingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo, dressing room, au wanaruka ukuta, mambo hayo yakomeshwe kwa kufungiwa au kunyang'anywa pointi 3. Hiyo ndo dawa yake sasa hivi. Lakini hayo mambo ya kupigana faini hayatakiwi. Nyuma mwiko wao bana wanapewa faini afu wao wenyewe wanachangiana wanalipa. Sasa hayo ndo hatuyataki. Hayo sisi hatuyataki. Hela milioni 30 sio hela Singano.
Wewe inakuuma Yanga wanavochangia.
Yaani milioni 30 sio hela. Milioni 30 sio hela kuwatoza nyuma mwiko kwa ajili ya kuenda kuchagua dressing room ya nje ya uwanja. Hapana, hapana, mimi nakataa hiyo. Bodi ya ligi wamekosea. Wamekosea sana. Sisi masuala ya kupigana faini hatutaki sasa hivi. Sisi tunataka timu ambayo inakiuka sheria wanyang'anywe pointi 3. Hiyo sheria iwepo. Bodi ya ligi mimi nawaomba sana kwa hilo kwamba sasa hivi hiyo sheria ijitokeze kwamba mtu ambaye anakiuka sheria anyang'anywe pointi 3 basi, hamna kupigwa faini bana, haileti faida yoyote.
Kwa hiyo hii faini bado ni sawasawa na bure, hamna kitu kwa Yanga.
Ni bure, milioni 30 sio hela kwa nyuma mwiko kulipa. Naona kama bodi ya ligi inawapendelea tu nyuma mwiko hapo.
Kwa hiyo wangenyimwa, wangechukuliwa alama 3 ingekuwa haki.
Ndio haki ingekuwa hapo. Hapo tungesema kwamba wametenda haki, lakini sio hiyo faini.
Kwamba mashabiki wanavyochanga kuna namna wanasupport makosa yanafanyika.
Ndio manake. Si hata kwa nani kipao yule walifanya hivyo hivyo.
Kwa DDR.
Wakati wanaona amefanya makosa, lakini wakakaa wanamchangia. Hayo masuala hatuyataki sasa hivi. Itungwe sheria kwamba mtu anapokiuka hiyo kuhusu dressing room na kuruka ukuta, mtu anyang'anywe pointi 3. Hiyo ndio komesha. Hiyo ndio komesha.
Yanga inaonekana alama moja aliyoipata dabi ya Kariakoo ni muhimu kuliko pesa ambayo anaitoa.
Ndio maana yake Singano, milioni 30 sio hela. Sio hela kabisa milioni 30.
Wewe umeumia sana.
Nimeumia. Nimeumia sana.
Na umeona
Kitendo walichofanya hamna timu duniani. Narudia, hamna timu duniani imefanya kitendo hicho.
Ile bili ya jumba la maajabu.
Hiyo mimi hainihusu. Hiyo nyumba mimi hainihusu.
Wewe uchangie.
Hiyo mimi hainihusu.
Uchangie.
Mimi nichangia nini? Mimi hainihusu kwanza. Kwanza mimi hiyo nyumba sielewi. Wameenda ndani kule kwenye nyumba wakati kuna dressing room uwanjani.
Ndio wamefika.
Hiyo nyumba wameifikaje? Hiyo nyumba wameipata wapi? Hiyo nyumba imejengwa wapi?
Nyie kwenda mkuiona.
Mimi sijaiona hiyo nyumba. Si ndio ya maajabu wanavyodai wao wenyewe. Wengine tumefumbiwa macho hatujaona hiyo nyumba. Tumesikia tu jamaa wameenda upande wa pili.
Sema alibeba mtego.
Sasa si ndio hayo tunasema kwamba hayo mambo hayo ndio inatakiwa kwamba bodi ya ligi sasa hivi iachane na faini.
Nini kifanyike sasa?
Kwa hiyo
Si nimeongea Ngwale kwamba pointi wanyang'anywe.
Kanuni ibadilike.
Kanuni ibadilike. Mtu anapofanya vitendo hivyo mtu anyang'anywe pointi. Sio masuala ya faini faini hayo.
Hii yote ni mbio za ubingwa kuwa za moto.
Ndio hiyo, unajua Singano, hayo madudu wanayofanya nyuma mwiko ndio yanasababisha sisi, unajua nyuma mwiko.
Hujamaliza lakini.
Ngoja nianze, ngoja nimalize. Nyuma mwiko hawajaanza mambo hayo sasa hivi. Wao walishajipanga toka ligi ianze. Sasa hivi wanamalizia tu.
Wanajipanga na nini?
Si walishajipanga na mambo hayo ya ajabu ajabu wanayofanya. Yaani toka ligi ianze, sio leo. Kwa hiyo sasa hivi kama wanamalizia. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hiyo vitendo hivyo vikemewe, sheria ibadilike.
Kwa staili mnaona mkibeba ubingwa kweli?
Au ubingwa? Ubingwa kwa staili hiyo wanaenda nyuma mwiko? Au bodi ya ligi?
Basi, Mwindi?
Au ubingwa hatuchukui. Kwa staili hiyo hatuwezi kuchukua. Lakini kama fair play ipo, Kama tunachezeshwa kwa haki, ubingwa tunao.
Ubingwa amenyanyua mikono. Lakini
Fair play ya namna gani nyinyi mnaitaka?
Fair play kwa mfano ya marefari wanaocheza nao, hiyo bodi ya ligi yenyewe wajirekebishe, marefari wachezeshe kwa fair play, kweli ubingwa tutachukua.
Lakini kama vinginevyo mmenyanyua mikono.
Utachukuaje Singano? Wewe Singano unachukuaje? Hebu niambie. Kwa staili hiyo wanaenda nayo ubingwa unachukuaje?
Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Tuamini Yanga bingwa msimu huu.
Yanga bingwa.
Kwa staili hiyo ubingwa sawa.
Yanga bingwa.
Ndio kwa staili hiyo,
Ila turudi uwanjani.
lakini kama staili hiyo haipo, ubingwa tunachukua Simba.
Turudi uwanjani.
Uwanjani, uwanjani bingwa Simba.
Uwanjani Simba bingwa.
Kabisa. Hamna kuizuia Simba wewe.
Acha masiara.
Hamna kuizuia Simba. Hamna.
Ni kama performance ya Simba inakupagawisha.
Timu tunayo. Timu tunayo. Unajua tuachane mambo ya nje ya uwanja. Singano. Yaani wasikimbilie sana mambo ya nje ya uwanja, afu wacheze kwenye pitch.
Inaonekana uamini ubora wa Yanga wewe.
Ubora gani? Ana ubora gani?
Uwanjani.
Kile kizee. Wanacho kizee kile.
Yo.
Wewe nini unaongea nani bana? Singano. Kile kizee. Yaani yeye kila siku anamwambia kizee kile. Yaani hawana mchezaji zaidi ya yule.
Pacome au?
Kizee kile.
Ndio Pacome.
Ndio huyo kizee.
Wewe uwanjani huoni ubora wa Yanga?
Una ubora gani wao wenyewe? Wanamwimba huyo huyo moja.
Mtazame alama.
Yaani katika timu akina Nasoro wana mchezaji huyo mmoja.
Tuangalie ala. Tuangalie Allan Okello, Starboy, wewe unamuonaje?
Tumwangalie alama.
Hamna kitu pale. Hamna kitu. Huwezi kumlinganisha mtu yote.
Starboy.
Starboy. Yaani kwa mfano huwezi kumlinganisha na mchezaji yote wa Simba.
Huyu Starboy. Sasa anafananishwa na Mwamba Lusaka.
Sasa mbingu na ardhi. Wewe mtu anapiga magoli anatangazwa mpaka CNN.
Chama.
Wewe unamlinganisha na yule? Kweli? Singano. Unajua wakati unauliza swali, uliza swali kinachoeleweka. Yaani Starboy huwezi kumlinganisha yani na Chama ukamlinganisha kitu tofauti.
Bwana Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama amekuwa habari ya mjini. Performance yake imekuwa ni nzuri sana. Huyu Chama tunamzungumziaje?
Chama ni Chama.
Chama?
Chama ni Chama. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Hamna kama Chama katika dunia.
Kwenye duniani tena.
Katika dunia, wacha nyumba mwiko au Afrika.
Ina maana dunia unazungumza dunia.
Yaani nazungumzia dunia. Hamna mchezaji kama Clatous Chota Chama. Nilisema, sikiliza, nilizungumza na media zenu hapo Singano, kama mna kumbukumbu kwamba mimi naomba tujenge sanamu ya Chama.
Nakusikia. Mwamba Lusaka.
Kingine niliomba kwamba apewe uraia. Niye mashahidi, niliongea hilo Ngwale, mashahidi niye. Na baada ya siku mbili tatu, waziri wa michezo Paul Makonda juzi kaongea kwenye hafla ya BMT kwamba tunataka kumpa uraia Clatous Chota Chama, tunampa uraia ili aitendee haki taifa la Tanzania.
Chama. Sio kwamba umri umeenda hapaswi. Muhindi sio kama Chama umri umeenda hapaswi, si mchezaji wa kumtegemea sana.
Wewe unasema umri, yule kijana bado mdogo sana yule Chama mdogo.
Chama.
Unajua sisi binadamu Chama, unajua Chama umri wake unakuwa yani kila kukizidi anapunguza umri. Sisi umri wetu unazidi, lakini Chama umri wake unapungua.
Ila
Huyo ndo Chama. Nilisema kwamba Chama ana bongo hizi mbili, ana bongo kichwani, ana bongo mguni.
Wapi na wapi? Unazungumzia
Je, kuna mchezaji duniani ana bongo mbili kama Chama?
ubongo au?
Bongo ndio ubongo huo huo.
Bongo si ndio ubongo au? Ubuni pia ana ubongo.
Anayo. Huyu ndio Chama.
Tuzo anazibeba.
Wewe jana goli simuona. Yaani sasa hivi CNN waache kuonyesha magoli ya Chama. Ngoja msimu uishe huu ndio aanze kuonyesha.
Maana atakuwa mengi.
Bado mengi yanakuja.
Anafunga pia Star Boy pia.
Yaani anakuja mengi.
Star Boy pia anafunga.
Yule paka kwa mgongo atafunga.
Hadi kwa mgongo.
Chama huyo.
Star Boy lakini pia anafunga kama yale.
Bana Singano, hapo ndo unaponichanganya yani. Hapo ndo unaponichanganya unajua. Huwezi kumlinganisha Starboy huyu, si Starboy, Star Girl, si nani, huwezi kumlinganisha. Na Chama.
Mwindi Steve Barker kocha wa vijana.
Chama kifaa kingine. Unajua jana tumedhihirisha.
Kwamba
Jana tumedhihirisha Singano kwamba sisi tuna kikosi kipana.
Simba.
Maana ya kikosi kipana tumedhihirisha jana. Kikosi kipana, timu ambayo ina kikosi kipana jana tumedhihirisha. Akina Vedatus Duchu wameonyesha viwango ambayo hata nyuma miko hamna mchezaji mmoja anacho kiwango kama kile.
Umeonyesha kiwango zidi ya nani Muhindi?
Si zile ya Tanzania Prison.
Sio kwa mkubwa uonyeshe.
Ndio hiyo nasema, Si ndio nasema kikosi kipana.
Kikosi kipana.
Ile sio kikosi cha kwanza ujue, ile kikosi cha pili. Ila kuna salamu moja nataka nitume.
Gani hiyo salamu gani Muhindi?
Kwanza.